Na nimekuwa away from school kutoka second term.
Second term, yeah.
So nafaa kucatch up na syllabus. Nafaa kuingia extra class. Niulize God, God, what do you want with my life? Sikuwa ifika hiyo stage. Like, can I say I was stupid and dumb? But sasa nimelearn. Kwanza nimelearn.
So you have learned a lot.
Mingi.
So another question leo ndo natuambia tu kama ningependa kuuliza. Maybe there's any parent. Hi guys, hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you manze, tuna appreciate. Na mimi nimesema asante kwa hii masaa. Welcome to my YouTube channel as Kito Smart KE TV official. If you are a fan from Kito Smart KE TV, angalia kama umesubscribe manze. This channel, it has only 9K subscribers and let's reach it 20K subscribers manze. Subscribe, subscribe ifike 20K, 20K, 20K manze. Iko only 9K subscribers. So if you are my another site, my follower, please pia subscribe na hapa tuweze kupanda kupanda. This is my small channel inajiita Kito Smart KE TV official. So hapo ndo tutakuwa tunaleta masuala ya podcast, masuala ya kushare vitu za familia, masuala ya kushare mambo ya venye kunaenda hapa na pale, mambo ya mapenzi kidogo kidogo, lakini haitakuwa ya kazi ya loyalty test, itakuwa ya mambo tofauti kando na udaku ule wa kwa upande wa loyalty test. So if you love my job manze, you can click down there, then you subscribe, you comment, you share, then you like. Tukisonga. Niko kwa stage hapa saa hizi, acha niseme niko kwa stage cause tuko na Shilar hapa. Shilar anataka kutuongelesha kidogo, atuambie ameprepare aje yeye personally, amejipanga aje kwenda shule, then another thing ako na nini ya kuongea, then another thing amelearn nini through this story, cause najua hii story watu wengi wamelearn through a lot about this story, na maybe iko na mafunzo kwa watu wengine, na bado kuna wengine wamewatch as just to be entertained, lakini kuna wengine wamepata kitu there, wengine wanapitia, wengine wako the same same situation kama Shilar. So sitaki kuongea sana, nitakaribisha Shilar atuelezee kwanza, na nataka utuambie majina yako kamili.
Okay. Naitwa Shilar Wanjiru Nyambura.
Shilar Wanjiru Nyambura.
Yeah.
Masi ikatokea wapi?
Okay. Official names ni Mercy Nyambura Wanjiku.
Masi Nyambura Wanjiku.
Nyambura Wanjiku.
Lakini na Shilar inakuja aje?
Hayo ni nickname yangu.
Oh, watu wengi wanakujua Shilar kama Shilar.
Watu wengi wanajua Shilar.
So oh, hata mpaka shule wanakutanga Shilar.
Hata shule wananiitanga Shilar.
So,
Shilar ni jina. Si Wanjiku inakuanga short form yake ni Shiko. Si yangu ni Shi. Shi hapo kwa Shiko inakuja Shi.
Oh, so inakuja she.
Eh.
Oh.
Yeah.
Mimi najuanga kuna kuanga na watu kubadilisha badilisha majina. Unaona?
Yeah, si ndio hiyo sasa ime
Utapata mtu Monica anajiita Mo. Si ni ukweli?
Najiita Monish.
Ama Monish. Ama mimi naitwanga Mo. Monica. Mo. Na anajiitwa Monica Nyambura Jane na anajiita Mo. So hii mambo ya kutwist twist majina iko. Hata mi naitwanga Kito. Mimi siitwi Kito. Naitwanga Alex Kini Barasa. Kito ni jina ya ground. Yaani kuna ile jina yenye watu wanakujua nayo.
Yenye wanakujua nayo, yeah.
So mi Kito watu wanijua nayo. But for real sense mi naitwa Alex Kini Barasa.
Sasa mimi naona wananijua Shilar.
Umenielewa? Yes, so those are my names.
Okay.
So hebu nikuulize Shilar, tumejuana ama nikuite Masi. Tumejuana kwa huu muda mrefu wa mwezi mmoja. Wacha tuiweke kama mwezi mmoja. Na sikuwa nakujua kabisa, lakini tumepitia mengi. Na imefikia wakati yenyewe mwenyewe hata kama umechelewa siku kadhaa kwenda shule, imefikia wakati yenyewe umeamua kuingia shule na umepromise that hautaogopa kitu chochote na unaenda ku bring the best. Si ni ukweli?
Yeah.
So my question is, ni nini maybe ni nini umeprepare aje first? Umeprepare aje?
Kitu ya kwanza ni nimeprepare mentally.
Aha.
Akili kwanza lazima ikuwe composed. Number one, vitu mingi sana imehappen. Ni mob sana imehappen for the past one month. So number one, criticism itakuwa. Hiyo ndio kitu ya kwanza nafaa kuweka in mind. So nafaa kuweka mind yangu like no matter what comes, chenye watasema hiyo itanishtua.
Yes.
Number two, physically. Lazima tu nikuwe physically strong sababu unajua mtu atakuja kuniambia hivi nakuanga mrahisi ya kulia. Like so I should be physically strong. So ndio kitu ya kwanza kabisa nimeprepare strength yangu.
Uko sawa tukae ama tusimame?
Tuko tu sawa.
Tuko tu sawa.
Kitu ingine nimeprepare ni venye saa nitasoma strategy yangu, niko na timetable yangu. Na nimekuwa away from school kutoka second term.
Second term, yeah.
So nafaa kucatch up na syllabus.
Nafaa kuingia extra class. Kuna kuanga na preps na remedials, si ndio? So preps za boarding zinaanzanga 4:30 na kuna zingine zinaanzanga 5, inalingana na siku.
5.
Lakini sasa unaona kama mimi, according to my schedule yenye nimepanga, itakuwa inaanza 3 ama 3:30.
3 ama 3:30. Yani kuna utakuwa na extra like 1 hour extra, extra 1 hour ya kucover the time you have been not at school.
Yeah, extra time. Yeah. Yeah. Lakini yenye sita wadanganya ni night preps. Hiyo nayo mtu anakuwa amechoka akili. Lakini ya asubuhi nayo asubuhi natakuwa naamka mapema. Hiyo ndio plan yangu ya nini. Another plan ya back at home ni ku make sure mama atakuwa mentally stable. Kwanza yenye na make sure kabisa namuonyesha like hakuna kitu inanisumbua. Okay, yes, kuna place inafika una zone out, unaanza kufikiria vitu zingine, but naonyesha mom kila kitu iko poa. Na nikishamuonyesha hivyo, naye namweka stress free, anaona Shilar ako fiti. Unaona?
Oh, so yani hautakuwa na ile ya kuonyesha mamako that kuna kitu ilikuwa imehappen ama yani unataka kama iko dry kabisa, umecover kabisa, nothing was there before.
Hata siwezi. Nataka ikae kama iko dry, like nimecover. Yeah. Nothing happened. Hiyo ndio kitu ingine alafu kitu ingine na plan ku avoid ni such stories shule, kwa sababu a lot of students, obvious. Utapata ni masaa ya dorm na nini, student amekaa hapa hivi anakuambia, "Amka, amka mshini unipatie ile story." Una get kitu kayo?
Ama kulikuwa aje ama ni nini?
Yeah, exactly.
Oh, that's why wamekuambia usitumie simu for now. Hata mimi bado still nitakwambia usiweze kutumia simu yoyote na usiji include with anything that iko na social media.
Okay.
Yani wewe enda tu shule, saa ya simu haiko hapo. Enda shule, no any entertainment. Hata usiende shule, kuna kwanga na sometimes kuna kwanga na entertainment time, maybe weekends.
Yeah.
Utapata wanasema maybe today kuna entertainment. Wacha kujiinvolve watching those. Utapata tu mtu ameweka, wacha tuone Shilar leo. Unaona?
Yeah, true, true.
So utapata is like hata kama ulikuwa umeprepare something, utapata unaanza kurudi low tena. Cause kwa watu wengi lazima kuna ule atakuchekelea, kuna mwingine atakuonea huruma, atakurudisha back.
I've seriously worked on it.
Kuna ule atasema aka kako, yani kuna a lot of cause. Hiyo shule iko na takataka zote. Shule iko na wachawi. Shule iko na kila watu. So kuna wengine wako tu pale wakuchekelea. Maybe mko kwa entertainment room. Maybe anapita pita kidogo kidogo aone picha ya Shilar. Mtu Shilar huyu ni wewe. Shilar si unakumbuka bla bla bla. So avoid such a kind of hizo vitu. Umenielewa?
Yeah.
Shule utapata kuna mtu anataka kuchekelea, kuna mtu anataka akuulize maswali akurudishe nyuma, kuna mtu yani such a kind, na maybe wewe umeona umeanza ku cover up. So hata mimi nitakwambia hivi, hata jinyime tu hiyo entertainment pekee. Jinyime tu. Wewe hata kama unaona haweni, si wanafunzi wote wanaenda entertainment. Ni ukweli?
Hata saizi tunarudi hii third term. Si hao wengine wanafunga I think October. Strategy yenye principal alikuwa anasema wanaeka ni entertainment inakuwa cancelled for this term. I don't know why.
Kwa ma form fours?
Walisema hivyo
O mshatumiwa nini? O mshatumiwa hiyo nini venye iko. Sasa Monday, wewe ukienda shule Monday, mimi nakwambia jitume Shilar, usikuje kutuaibisha.
Siwezi.
Another question, nataka utuambie ni nini umelearn you?
Je, mimi nimelearn vitu mingi. Number one, nini ile kubwa, nianze na gani nimalize na gani? Naweza sema nimelearn kupersevere.
Explain kwa mtu ajui kupersevere ni kusema nini?
Perseverance.
Unajua kuna mtu hapa nani ajui kupersevere? Vivi Moshi. Vivi Moshi. Elezea Vivi Moshi kupersevere ni kufanya nini?
Remember nielezee Vivi Moshi perseverance. Hiyo ni ile design yenye you just enjoy anything. Yenye inakuja we pambana nayo, not running away from your problems. And I learned so Mimi, I was not running, I was just nilikuwa natafuta peace of mind.
Na mbona wewe ulikuwa una run? Pia ni kurun.
No, I was not running away.
I'm running here to there to look for peace of mind. I'm running from here to there to
Guys, tuachane na Kito kidogo. Nimemwambia nimelearn kupersevere a lot. Kwa sababu number one, if I enjoyed the thing that mama alikuwa shinda akinipusha nataka kujua baba Liam ni nani, ningekaa tu kwa hiyo na nimwambie ukweli, like hiyo yote ingefika hapa hivi. Kitu kingine, the most lesson nimelearn hapa hivi, kuwa open na mzazi wako manzi. Teenager, manzi, kuwa open na mzazi wako. Your parent is your best friend. Mamuri wako atakutupa. Unaona mimi niliendanga kwa na Yune. Yune aliniambiaje, ah, mimi siwezi kaa na wewe sijui bla bla bla.
Alikuruka hiyo siku.
Yeah. Mzazi wako ndio best friend yako, huyo ndio mzee hataikuacha. Kuwa mtrue na yeye, wewe kuja open up kwake. Najua, okay, na najua kuna wazazi wengine kuangia understanding. By the way, kuna wazazi, mzazi unaweza enda kumwambia something very critical, akuambusha kwambia wewe toka hapa sijui nini, unaona? But at least if not your mom, then your dad. If not your dad, then your guardian. Yani huwezi kosa tu mtu kwa circle yako. Na tena Avoid kushare vitu zako na watu wengi sana. Watakuja kukuexpose.
Hiyo ndio kitu umelearn.
Watakuexpose mbaya. Imagine afu kitu kingine, kuweka God first a lot. Kai, kwa sababu I think kama ningekuja nikuwe more prayerful, singepatana na vitu nilikuwa patana nazo huko kwa forest. Singepatana hizo ma spirits za nini. Ekeni God first sana. Alafu pia unafaa ukipata kitu, piga magoti uombe Mungu. Muulize God kutenda aje na usifanye kama mimi. Mimi unajua nilikuwa na work na akili yangu. Vitu kichwa changu inaniambia nina shoot. Wewe kichwa changu inaniambia na shoot. Like si kwa kaa chini niulize God, God, what do you want with my life? Si kwa ifika hiyo stage. Like can I say I was stupid and dumb, but sasa nimelearn. Kwanza nimelearn.
So you have learned a lot.
Mingi.
So another question leo ndo natuambia tu kama ningependa kuuliza, maybe there's any parent ama there's any situation yenye mtu mwingine anaweza pitia hali kama hii yako na maybe mzazi wake through the parent. Kwa wazazi, how can you tell a parent, mzazi tu unaweza mwambia aje?
Kwa mzazi yeyote.
Ya mzazi yoyote, maybe mtoto wake kwa situation kama hii, kwa njia kama hii, wewe unaweza mwambia aje tu?
Mzazi, either you are a mom, a dad, a guardian, uncle, auntie, like mtu yote, maybe you are taking care of that kid as yours. Number one, muelewe. Jua weaknesses za mtoto wako. I thank my mom so much. Mama anajuanga weaknesses zangu. Anajuanga nikifanya hivi Shilar atafanya hivi. Like anajuanga akifanya hivi nitarespond aje. Jua weaknesses za mtoto wako. Na by the time umejua hiyo, itakuwa rahisi kumtrap. Unaona? Mzazi acha kuachilia mtoi for real. Ati anafanya vitu zenye ujui. Ebu chunguza. Anakwambia anaenda hivi. Ebu uchunguze ujue anafanya nini. Jua, chunguza ujue anaenda wapi. Akipeleka hivi hivi. Wewe mzazi uko na akili kushinda mtoto wako. Unajua Gen Z wanasemanga that wazazi wamepitwa na wakati, but unasahau huyu mzazi amepitia hapo, like anajua, like ati unafikiria alikuwa anafikiria mara mbili kukushinda, so usifikirie ati wewe ni mjanja kushinda mzazi wako. Na wazazi msiachilie watoi.
Hiyo ndio unaweza ambia wazazi.
Aki usiwaachi guy, usiwaachilie. Kama mimi mamangu angeniachilia ningepotea. Usiwaachilie na uwaelewe. Kuelewa mtoto ni kitu kingine ya maana sana.
Kitu cha maana ya.
Like akikuja akwambie kitu, acha kumwambush, acha kumpusha away, acha kuwa enemy kwa mtoi wako. Like, hata si lazima ukuwe rafiki, kuwa understanding.
Kuwe rafiki wake.
Unajua kuna mtu mwenye naweza patana na wewe kitu. Like mimi sikuwa nakujua, si ndio? At first ukuwa rafiki yangu, but ulinielewa.
Yes.
Si lazima ukuwe rafiki yake ati ndio umuelewe, just understand. At least ati mtu akipata kitu mahali, akuwe anasemanga ndiweza enda kuongea na my mom, my dad, my guardian, atanisikiza. Lakini ile ati amepata kitu anajiekea na anajitafutia solutions, manze utapoteza huyo mtoi. Lakini na msiniambie ati najua mingi. Wataweza nitusi tena kito.
Sisi tunajua mingi. This is the time maybe tunaongea neno la mwisho.
By the way.
Na maybe hata kama mtu uko na kitu cha kuadvise Shilar, I think this is the second video yenye naenda kufanya na wewe. Last
The last recorded video.
Not the last record, the last recording video, but it's the last second video. Unasemangaje?
Last second last.
Inaitwa? Second hiyo sasa. Second last video sasa hiyo sasa. Hiyo second last video, I think this is the second, because after this ni kesho tuko live, si ndio?
Yeah.
Na hii live pia nitapea watu chance ya kukuencourage. Kama mtu ako na kitu akuongeleshe, ndo maybe hata ukifika shule ikuwe yani it's like you have learned something pia through these people. Alafu kwa wale mafans you will be mwenye mtakuwa live. Mimi kama kesho utapiga simu kugombanisha Shilar ama kumuongelesha vibaya, nitakuwa nakata call yako. Unajua calls watapiga cause hatutaki tena tumpe ile pressure yenye maybe anaenda tena shule aanze ku feel ni kama kuna mambo yenye yatamrudisha nyuma. That is rule number one. So we have to take care of her, tusimkumbushe nyuma. So kama utakuwa tuna piece of word or any support, hiyo nayo tutaongea tukiwa pale. So maybe Shilar, mimi sitaki kuongea sana. Kama tuko na kitu ya kuongea ikutoke, this is your time.
Niongee nitoke.
Anything, ongea tu ikutoke. Mimi nimekupea dakika zenye utaweza. Kama tu si umesema it's like chukua mimi ndo mimi nimesema hata kama ni dakika moja, kama ni dakika mbili.
Sasa nichukue dakika 2 tu. Sina mengi.
If you have anything, ama kama unataka kuomba msamaha kwa mafans, kama unataka kuomba msamaha kwa mama yako ama kwa mimi, anything yenye unaona this is the best kwa hii hali niko nayo ama kwenye nimetoka. Kamera iko pale. Mimi nimekupea time.
Kitu ya kwanza, first and foremost, nataka ku thank God. Because kama si God, singekuwa nimefika hapa. Na thank God tu sana. Number two, I thank my mom for not giving up on me. Asante mom. Number three, Kito. Kito yenyewe amenitoa far. Amekuwa support system yangu, amekuwa akini encourage.
Ninapotea ananitafuta, ninaenda hivi ananirudisha. Amekuwa like a big brother to me. Na mu appreciate tu sana. Na kwa tuli maybe huku hivi katikati nilifanya kitu ikakubore. Mi tujaipatana, but nilifanya kitu ikakubore. Naomba unisamehe tu tafadhali. Maybe nilifanya kitu ikakubore. And kwa wase wenye wanataka tuongee, cause mimi najua kwa mtu anataka Shilar, like, I wanna tell you this, ama kwa mtu anataka kushare story yake na mimi aniambie, kuni encourage that I went through this and I survived. Tunaingia live chat, tunaingia live kesho, kesho Sunday. Tune in. Utakuwa hapo hivyo utaniambia. I'll be ready for anything. I'll take any advice. By the way, nimefika, mi hakuna kitu naweza take less. I take nothing less. Kitu amenifunza, you take nothing less. Kila kitu inakujanga kwa of help, cause hata ile time nilikuanga huko hivyo kwa forest, ningedharau Shiro, mi hata sijui wangenitoanga wapi, cause maybe ningekafukuza, hatungejuana nako. So guys, kesho mnakuwa na kitu ya kuniambia, wewe kama uniambia, tutabonga, nitakuwa hapo hivyo, nitakuwa open. You'll ask anything and I will answer honestly. Na hapo hivyo ndipo mimi kama nishai kukwaza mahali. Juu najua kuna watu wanasemanga Shilar ni ati Kito. Watu walikuwa wanasema unichape. Ni ati
Chapo huyu mtoto.
Wenye uko nataka ni mimi nipiga simu kesho uniambie, nitakusikiza. But they take corrections. Nile nakuanga tu msumbufu, nakuanga tu stubborn. Ni nature yangu kwa stubborn, but sikuangi mrude. Kuna wenye walikuwa wanasema niko rude Kito. But I'm not. Sina mengi ya kuambia, tutaongea mengi kesho.
So, oh, nilikupea vistakabadhi vyote.
Vyote vyote.
Vistakabadhi. Monica. How are you, Monica? So my true fan, my true people. Hivyo ndo tumesikiza kutoka kwa msichana wetu anajiita Shilar. So if you have something manze to comment ama to support, kesho tunaingia live, eh? Na tunamtafutia school fees.
Nimesahau kuambia kitu ingine.
Nini hiyo?
Mnitumie success enda kufanya exam.
Success tu. Mimi nami nakutafutia school fees hapa. Namba nda pin. Tuingie live, tutafutie msichana wetu school fees, tumtafutie pocket money. Aende akae shule asome.
Yo.
Asifukuzwe. Kama unapenda Shilar, asifukuzwe. Mimi tuweke hizo pesa zote 21,000. Mwalimu alisema 21,000, si ndio?
Eh, na akasema kuna arrears.
Kuna arrears ndogo ndogo, tuseme tu 30,000 kesho. Mpeleke mtoto shule.
Na tutarekodia nikienda shule hadi tukiingia shule.
Niwarekodie?
Eh.
Can we record?
Yeah.
Yes.
Tutarekodi tukienda shule, guys.
Tutarekod hata kama ni kwa tuktuk. Tutarekod.
Tutarekodi.
Eh, tuhire tu tuktuk, si ndio?
Eh, tuktuk Kito. Ni brand kubwa.
Mimi sina gari. Brand kwa sababu brand yaje na tuko 9 subscribers. 9K.
Ah, lakini jina Kito ni jina kubwa.
Jina tu, lakini kama tutahire tuktuk, tuna record ndani ya tuktuk, tunafika. Nduthi itabeba box, ibebe Shilar, inibebe mimi, ibebe camera, hakuna.
Hakuna, tunabeba tuktuk.
Tunaenda na tuktuk, box inawekwa hapo nyuma. Shilar anakaa hapo, mama yake hapo, Fan anataka kuja akae hapo.
Na fan atataka kukuja tuende na yeye pia.
Hapo mbele kwa kona ni mimi, dereva hapa. Nani hapa? Marcus hapa. Na sasa sisi tukirecord, wale za wengine tutakaa tupinduke hivi. Sasa tuktuk ikienda hivi, sisi tuna record hivi. Sasa itakuwa inaenda na nyuma yetu.
Na Namu TV asiachwe.
Na Namu, eh?
Msiache Namu TV.
Yes. So kama unataka kutubuyia gari, namba yangu kwa screen pale. Unanipigia simu, unasema Kito enda
Ama atatupea gari ya kunipeleka shule.
Eh. Namba iko kwa screen pale. Only 1.5 million ama 2 million inanunua gari. Sisi tunaenda mahali tukiwa na gari yetu. Mimi nimesema asanteni sana. Kama tumewaudhi mahali nitawaambia pole, and if you have something you can comment down there at Kito Smart KE TV, tuambie wazo lako ni lipi, tuambie ni mahali tumekosea ni wapi, na kama tumefanya vizuri pia una comment, na kama unabambika una subscribe ndo uweze kubaki kwa hii channel, si ni kweli?
Yeah.
So kuanzia kesho, hata tumeanza leo masaa sijui, but tuko kwa process ya kutafuta mamake Shiro, kwa sababu pia mtoto afaa aende shule. Tumeweza kuulizia ulizia maeneo fulani, tumeambiwa Murang'a place fulani, so I think we will go up to there so that tunajua mambo tunaenda kufanya huko. So mimi sina lingine, kama Shiro atapata wazazi wake tuta appreciate, cause pia yafaa aende shule asome, na tutaki kupea Beki kazi mingi. So mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki, awabariki na awabariki kabisa, na awabariki zaidi, na tupatane next time. Bye bye.